Serikali imehimizwa kuongeza fedha zinazotengewa hazina ya misaada ya masomo ili kuwakimu wanafunzi dhidi ya janga la korona. Mbunge wa Igembe Kusini John Paul Mwirigi akitoa fedha za hazina ya misaada ya masomo kwa wanafunzi 12,000 alisema wanatarajia wanafunzi wote watarejea shuleni hapo kesho. Kwa habari hizi na nyinginezo, huu hapa mseto wa habari kutoka magatuzini.
Mbunge wa Igembe Kusini John Paul Mwirigi anasema atawasilisha hoja bungeni kushinikiza kuongezwa fedha za hazina ya misaada ya masomo ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayefukuzwa shuleni kwa kukosa karo. Mbunge huyo alisema hayo alipokabidhi misaada ya masomo kwa wanafunzi 12,000 kutoka Igembe Kusini.
Wakati huu lazima tuwe na mpango kama wabunge pale, ili tuweze kuongeza hii pesa ya basari angalau iwe inafika milioni 200, ili ile miradi ingine ambayo inafaa kuendelea katika mashule yetu iwe ni pesa ambayo inatosha.
Katika kaunti ndogo ya Mwingi Magharibi, serikali imehimizwa kuweka mikakati yenye lengo la kushughulikia shule zote kuwakimu wazazi dhidi ya athari za janga la korona.
Ningetaka kuuliza serikali iweze kupanga mpango kabambe na iweze kusimamia gharama ya kurudisha watoto wote katika shule.
Mito hii ikitolewa huku baadhi ya viongozi wa kidini katika eneo la Mlima Kenya wakihimiza serikali kuzingatia kwa dhati kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19 shuleni.
Ikiwa mashule yetu wamejipanga, lakini tunaomba serikali yetu kuu na ya kaunti, ikiwa kuna pesa ama vyombo ama vitu vinatakikana zipelekwe kwa shule, tafadhali hiyo mpango ipewe priority ili mashule mwalimu wasikwame kwa sababu ya kukosa pesa ama vifaa ambavyo vitatumika.
Vile tunajikinga hii COVID tukiwa nyumbani, hata kwa shule tutajikinga. That's the spirit, because life must continue. And for life to continue, we take the necessary caution.
Wakati huo huo, wazazi na wanafunzi waliokuwa na hamaki wa shule ya msingi ya Vitusa kaunti ya Kakamega wamelalamikia kuhamishwa umiliki wa ardhi ya shule hadi kwa familia moja ya sehemu hiyo. Familia hiyo inadaiwa kuwasilisha kesi na kushinda kuhusu umiliki wa ardhi ya shule, lakini jamii ya sehemu hiyo imekatalia mbali uamuzi huo wa mahakama.
Sikia tu ati kuna ruling, wakati wengine tumepitia katika zile rulings tukaona kama si halali, kwa sababu hii shule tangia mimi nizaliwe nimejua kwamba ni shule ya serikali.
Hii ni shule yetu, tulifungia kwa gate. Sijui ni kwa nini wanataka tutusomee wapi, na tuko wanafunzi 500, tuko wengi, hakuna penye tunaweza enda.
Mwishowe, zaidi ya wajane 300 katika kaunti za Trans Nzoia na Kakamega wamenufaika na mchango wa mbegu, mbolea na pembejeo nyingine za kilimo katika juhudi za kuwawezesha kuzindua kilimo biashara.
Maana niliona mwanamke mjane na yatima wakiteseka. Jambo kubwa ni kuwafikia kiroho, alafu kama kuna kitu kidogo ya kuwabariki nayo tunawabariki.
Wametufadhili na mbegu na fertilizer na vingine vingi, kwa hivyo nasema ni asante.